Manake Yesu hakuuawa kwa ajili ya dhambi ya watu. Wewe unakufa kwa ajili ya dhambi zako. Yaani wewe uende uzini, Yesu akubebee dhambi, hamna cha hiyo. Ni wewe na msalaba yako. Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana. Siku hiyo inakuja. Mzigo gani utachukua na gani Yesu alikubebea? Hamna, mtu anabeba midhambi yake mwenyewe. Ndio sisi Waislamu tukaambiwa ukifanya dhambi kuna mlango ya tauba, unatubu kwa Mungu na unaachana na zile dhambi. Lakini nabii wa Mungu hajakuja kukubebea dhambi. Kazi ya nabii ni kufikisha ujumbe na wewe ni kufuata. Una swali nyingine?
Swali langu liko hapo.
Lete.
Umesema sio yule Yesu mwana wa Mariamu aliyesulubishwa msalabani.
Sio yeye, labda mwingine.
Asante sana. 23 23 arobaini na ngapi? 40 23, tuanzie 54, msomaji.
23:54. Chacha.
23:54. Na siku ile 50. Na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza,
Safiri.
mtu mwema mwenye haki, wala hakulikubali shauri na tendo lao.
Aha. Ndo hizi hapa betri hapa juu. Usichukue hizo, ndo hizi hapa betri mpya hapo juu wewe hizo. Tayari tulikuwa tumezitoa hivyo. Ehe. Somee vizuri sana. Maanake sasa aona kule Yesu aliomba akasikizwa. Sasa anataka kutuambia huyu Yesu alipoomba kwa imani ya Wakristo Mungu hakumsikiza Yesu. Yaani huyu Mkristo ndiye anataka kutueleza hivyo. Yaani Yesu, maombi ya Yesu Mungu hakusikiza. Sasa nashangaa wewe Mkristo wa kawaida Mungu atakusikizaje? Kama Yesu aliomba na tunaambiwa Mungu akamsikiza. Alafu huyu anasema hapana bana, Mungu hakumsikiza bana. Sasa maana yake hata wewe Mkristo wa kawaida ukiomba Mungu hawezi kukusikiza. Kama hakusikiza Yesu, wewe atakusikiza kama nani? Msomee aya yake ainjike swali.
Asante sana. Mwalimu anajenga hoja kwa mbali. Wacha nijenge hoja yangu.
Jenga.
Sisi ni kweli, nikwambia niko chekechea pole pole.
Haya, weka jenga. Haya.
23:52.
Chacha baba.
Ruka.
Haya, ruka.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu.
Mwili wa nani?
Wa Yesu.
Haya tuende.
Lakini sio mtoto wa Mariamu. Yesu ni wengi.
Mwili wa Yesu.
Naam.
Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani.
Kabisa.
Akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani.
Kabisa. Kabisa.
Ndani yake. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio ya Sabato, ikaanza kuingia. Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake uliowekwa.
Na wale wanawake uko pale, na wale wanawake. Nataka tujue wanawake ni akina nani, sawa? Si sawa msomaji?
Sina wasiwasi.
Pole pole, haya twende.
Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Haya twende. 24.
24. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini
Tuendelee.
wakiyaleta manukato aliyoweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi, wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingia na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hapo hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya.
Nashukuru. Ile aya linanipotea ndio nikwambia. Inasema ya kwamba kulikuwa na Maria Magdalene na Mariamu nani aliyeenda, walikuwa wametafuta yale mafuta na manukato. Si ndio? Hiyo aya ndio ilikuwa imenipotea. Ipo ambaye Yesu ni mwana wa Mariamu aliyesulubishwa pale msalabani. Ukweli huo. Ni vile hiyo aya inanipotea. Na nakwambia sababu niko chekechea tu nikisoma tu.
Hakuna shida. Kama uko chekechea ukiipata utalete, kwa sababu nimekuambia katika Biblia kuna Yesu wengi.
Sawa.
Sasa wewe kesho, mimi niko hapa kesho insha Allah biidhnillah, niko hapa kesho mpaka Sunday. Wewe lete hiyo aya kesho tuione, kwa sababu kuna Yesu wengi ambao wako kwa Biblia kama huyu pia, na hakutajwa ni mtoto wa nani. Sasa ukilete kesho, mimi tunayesema hakusulubiwa ni Yesu mtoto wa Mariamu. 13:6 Matendo ya Mitume. Hebu sikia kama kuna huyu. Yesu ni wengi katika Biblia, na wewe unajua sita.
13 6.
Yesu alikuwa wengi sana katika Biblia. Maanake hiyo ilikuwa ni jina common huko kwao. Watu wengi wanaitwa. Ni kama hapo unasikia Kamau, Kamau ni wengi. Lazima uulize ni Kamau gani unazungumzia wewe. Unazungumzia Kamau minister ama nani ama nani?
Naona fa 13:26 baba chacha.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi
Walipatana na mtu mmoja, tena huyu mtu alikuwa anafanya uchawi. Kwa Biblia unaelezwa mambo ya uchawi.
na nabii wa uongo,
Tena alikuwa ni nabii tena wa uongo, tena alikuwa ni Myahudi, hakuwa jina lake huyu alikuwa anaitwa Bal Yesu.
Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Pia huyu ni Yesu, akienda kule kwa anaitwa Yesu. Yesu alikuwa wengi, na kuna mwingine anaitwa Yesu Yusto, ako katika Wakolosai 4:11 anaitwa Yesu Yusto. So Yesu alikuwa wengi, ndio tunasema Yesu mtoto wa Mariamu hajawahi fika msalabani ng'o. Huyu hajawahi fika.
Wakolosai 4:11.
Haya, mpe mwingine alete swali. Mpe huyu tuone kama ako na swali. Huyu ana swali eh? Anataka kusilimu. Awe wa mwisho umesemaje kusilimu? Shahada ni maneno mawili.
Mwalimu, yeye nimesikia pa leo.
Ingika swali. Leo eh?
Nimesikia pa leo.
Hujaisikia.
Kumbe kuna Yesu wengi.
Yesu ni kibao, hata huyu anajua.
Ndio nasema aje? Jamani, Wakristo wasome neno, ajue neno. Mimi sikuwa nimejua hiyo.
Ai.
Najua Yesu huyu ndiye alisulubiwa.
Mmoja. Pole yako.
Kanifungua hapa, naenda kuisoma neno.
Yesu ni wengi katika Biblia, wako zaidi ya 5.
Asante mwalimu.
Wako hapo kwa, na huyu anajua vizuri alikuwa na nini. Huyu anataka swali.
Alafu mwalimu, acha niulize.
Aya, aulize swali alafu huyu aulize moja tufunge. Tunafunga na 30 kwa ajili ya kwenda kufuturu.
Nimekuwa na mwalimu amesema kwa nini hao watu sababu wanaweka hawaweki msalaba?
Hawaweki msalaba kwa sababu msalaba ni alama ya laana. Wasabato sio Wakristo, ni Wakristo kwa mlango wa nyuma, kwa sababu wao kanisa yao imeanzishwa na mwanamke anaitwa Helen Gabriel White. Huyu yuko hapa anajua, wakiwa na Mike Miller. Mike Miller ndiye alikuwa ametangaza dunia itaisha. Ilipokataa kuisha, wakakaa kikao wakatengeneza. Huyu anajua vizuri. Alafu akaja huyu mwanamke anaitwa Helen Gabriel White. Hawa naamini ni nabii, mwanamke mzungu. Hawa Wakristo wa Jumapili hawaamini.
Kweli hiyo.
Hawa Sabato wamegawanyika grupu mbili, kuna wale wanakula nyama na wengine hawakuli nyama wa Sabato.
Wacha
Patie haya wewe, patie, tusije tukaongea uongo akiwa hapa. Ni kweli uongo wewe?
Brother, hata Waislamu wako mbili.
Kabla tuje kwa Waislamu, tusije tukawa tunadanganya watu.
Haiko mbili. Ngoja, ni vile Korani imenipiga chenga kidogo, lakini iko wawili.
Waislamu.
Waislamu iko aina mbili.
Ngoja kabla tujafika kwa Waislamu. Ni kweli wa Sabato kuna wale hawakuli nyama?
Mimi sijui.
Hujui eh?
Sasa nitajuaje kama sijui?
Wewe unakulanga nyama, mpe mic. Wewe unakulanga nyama eh? Wewe unakula nyama?
Siri yangu.
Basi unaona? Asema siri yake.
Okay, mwalimu.
Haya.
Sisi Wakristo tunaweka msalaba kwa Yes.
Watu wa Jumapili poleni, lakini nyinyi mnaweka msalaba, hamjui msalaba alama yake ni alama ya laana.
Yes.
Hiyo ni alama ya laana kwa sababu aliyewekwa msalabani inasemekana amelaaniwa na Mungu. So msalaba ni alama ya laana. Ndio kuona Wasabato hawezi hata kuvaa msalaba kwa shingo. Wanajua msalaba ni alama ya laana. Hivi wewe leo mtu akiua babako na kisu, hiyo kisu utaweka kwa shingo, wewe unatembea nayo unaifurahia?
Hapana.
Ndio unaona. So msalaba ni alama ya laana. Hufai kuweka msalaba kwa nyumba yako. Pata vizuri eh? Msalaba ni alama ya laana. Huyu ngoja kwanza. Huyu anasema Waislamu wamegawanyika katika vikundi viwili. Hiyo ni urongo. Waislamu wanaambiwa hivi Qur'ani 3:102. Alafu uingie swali ya huyu ya mwisho tuende tuka swali. Alafu kesho mje mapema. Unajua nyinyi wa kuuliza maswali mazuri mnakuja late late sana.
Tatu.
Na ningewaonyesha vizuri Yesu Muislamu. Na nilikuwa nataka sana muonyeshe mpaka Biblia venye inawaeleza watu kwenda kwa haja na maji vizuri. Kuna jamaa jana hapa alikataa kwenda kwa haja na maji. Biblia inaeleza uende haja na maji vizuri, usafi ndio iwe vizuri sana. Sio mambo ya kuendaenda hivi hivi. Na mpaka vizuri. Na mtu akifa kuzikwa ni siku hiyo hiyo. Ningeonyesha vizuri vitu ambavyo vinaeleweka. Pata vizuri eh? Na kwanza mambo ya sadaka ilikuwa tuzungumzia hapa. Hamna sadaka kupatia mchungaji, wala hamna fungu la kumi kupatia mchungaji. Biblia imekataa na Yesu amekataa. Yesu mwenyewe alikataa sadaka.
Anashangaa.
Hiyo nitakuja huyu. Huyu anashangaa kwa sababu labda alikuwa anataka kufungua kanisa eh?
Nyinyi mnatoa saka?
Atakuja huko.
Nyinyi mnatoa saka?
Kabisa.
Mnapeleka wapi?
Muislamu akitoa zaka imefundishwa anapatia maskini ili atoke katika ule umaskini, anaye mwaka ujao atoe zaka kwa maskini mwingine, sio maskini.
Kama hapa, ngoja, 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 tumekwambia uko shule ya chekechea. Kama hapa Nairobi, Waislamu wamepea wangapi?
Nataka moja tu. Tafadhali, nataka moja tu tafadhali.
Ngoja
Kama vile mimi mlisema Mkristo asimamishe mkono. Nataka moja tu.
Mimi nimeshaipewa.
kabisa.
Mimi nimeshaipewa.
Asante sana, nashukuru. Asante, nashukuru.
Mzee asaipewa.
Asante, nashukuru.
9:60 Qur'ani. Alafu turudi huko kwanza.
9:60 Qur'ani.
Sasa ninatolewa, lakini saa hii kwa nini makanisa yanakuwa mengi?
Sadaka,
Kwa sababu watu wamejua ni kitega uchumi. Ukifungua akaunti ya kanisa inakuwa ni yako na bibi yako, inaingia pesa ni ya family, lakini pesa kama ni sadaka inafaa ni maskini. Sikiza habari, sadaka wewe sikiza, Qur'ani inaelezea Waislamu wanafuata vitabu.
sadaka hupewa watu hawa
Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
mafakiri na maskini.
Mafakiri ni wale watu hawana chochote, na maskini ni mtu ambaye hana uwezo. Unaona huyu mtoto hana kiatu, babake hana uwezo wa kununua kiatu, unamnunulia, unampa, hiyo ni sadaka inakubalika.
Saa hii time umechelewa. Kesho, kuja kesho mapema. Kesho, kesho.
Sio unaenda kupatia mtu anatembea na Range Rover unampatia 5,000, hiyo wewe kidogo hauelewi. Na Yesu mwenyewe amekataa sadaka 12:7 kitabu cha Mathayo, alafu mpe huyu kaka ulize swali.
12:7 Mathayo inasema, lakini kama mngalijua maana yake maneno haya,
Kama mngelijua maana yake maneno haya, Yesu anasema mimi Yesu nataka rehema, wala Yesu anasema sitaki sadaka.
nataka rehema wala si sadaka.
Ndio unaona Yesu miaka 33 hajawahi itisha sadaka, kwa sababu anajua kuitisha sadaka ni ukora. Sadaka ina watu maalum wanafaa kula, ni wizi, unaibia wale wanyonge. Ile ni ya wanyonge. Mpe huyu wa mwisho aulize swali ya mwisho. Kaka wanakuita nani?
Naitwa Jimmy.
Ongea, ongea, ongea kwa sauti.
Weka hivi nikusikie. Weka kwa mic.
Naitwa Jimmy.
Jimmy, Mkristo ama Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Asante, ubarikiwe. Swali yako lete.
Nauliza swali moja. Unasema Yesu alikataa sadaka.
Kabisa, na akaambia wanafunzi wake wasiwahi chukua.
Hapo mimi nakubaliana nani kabisa.
Kabisa, umekubaliana?
Kabisa.
Asante.
Lakini huyo ni Yesu wa Mariamu ama ni Yesu wa mwana wa Mungu?
Huyu ni Yesu, huyu mpe huyo 6:3. 6:3 Mariko. Huyo ndio Yesu aliyekataa sadaka.
6:3 Marko 6:3.
Mariko. Mariko.
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu.
Huyu si yule seremala mwana wa nani?
Mariamu.
Ndio microphone, ni mwana wa Mariamu.
Twende waraka wa Yohana 5:5.
5:5 haraka ya Yohana injike swali yake.
5:5 waraka wa Yohana wa kwanza mwa pili
Naam. Wa kwanza wa pili.
5:5 inasema, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
5:5 chacha baba. Asante, anataka mic.
Wewe kuuliza swali.
Naam.
Unatia bidii kumwabudu Mungu urithi ufalme wa Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Na ikiwa huwezi tambua kana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, utaurithi aje ufalme?
Asante. Ngoja kaa na mic wewe, kaa na mic kidogo. Ndio nataka nijue. Mariamu alikuwa Mungu. Mariamu alikuwa Mungu.
Sasa neno vizuri.
Ndio nataka kabisa, neno imesema anayeshinda ulimwengu nani?
Hebu rudia, hebu rudia. Ni nani atakaye urithi ufalme wa Mwenyezi Mungu isipokuwa ni yule anayeamini kana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Yeye anayekubali Yesu. Ni yeye anayekubali. Yesu. Asante.
Usipoamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, huko ufiki.
Ni uongo. 17:3 Yohana. Hiyo ni uongo kabisa.
Na uzima wa milele ndio huu.
Sikiza, uzima wa milele ndio huu.
Ndio uzima wa milele.
Mtu anayetaka kupata uzima wa milele ndio huu.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo. Yesu ni mtume, ndio unapata uzima. Sasa utuambie ni ipi ndio ipi? Labda Yesu Kristo huyo ama ule Yesu mchawi ndio huyo mtoto wa Mungu, lakini Yesu mwana wa Mariamu tunaambiwa na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Tena ni yeye anaongea.
He is the prophet of Allah.
Umenipeleka kitabu kingine, si?
Yohana.
Tumalize yangu.
Kwani wewe ulikuwa Yohana
Nyamaza, nyamaza, tumalize yangu.
yako ni gani?
Ni nani atakaye urithi ufalme wa Mwenyezi Mungu isipokuwa ni yule anaamini kana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Huyo si mwana wa Mungu ama ni nani?
Huyo sio mwana wa Mungu, sio huyo.
Na amekuwa mbona inasema hivyo Biblia? Ama hiyo si Biblia?
Ndio ni Biblia. Ndio nilikuwa nataka nikuangalie kidogo, nikuulize hivi.
Aha.
Kwa mfano, wewe ni mwana wewe unasikianga kitu mwanadondi? Usaisikia mwanadondi? Hebu weka hivi. Au mwanamuziki au mwanamichezo, usaisikia?
Mwanariadha.
Aongea na microphone. Ule anakuanga amezaliwa na dondi.
Kwa nini anaitwa mwanadondi au mwanasiasa? Unajua Kiswahili kinawachanganya, hujui.
Turudie kwa siasa, turudi kwa Biblia.
5:9 Mathayo ni kwa sababu hiyo.
5:9 Mathayo.
Unajua nyinyi huwa mnajichanganya, hamjui kwa nini mtu aitwa mwanadondi, mwanasiasa.
Yeah.
Kwani siasa inazaa mtu? Ni kwa sababu ana mazoea ya kufanya vile. So Biblia iliona watu wazuri hawana cheo ingine, wakasema wataitwa wana wa Mungu, ambao ni kufuru, haifai, lakini kwa maoni yao ndio waliweka 5:9. Baba tumalizie.
Heri wapatanishi,
Sikiza, Biblia inasema heri wapatanishi, maana hawa wapatanishi.
maana hawataitwa wana wa Mungu.
Sikiza, Biblia inasema ukiona mtu yote anapatanisha watu ataitwa mwana wa Mungu. Sasa huyo mtu amezaliwa na Mungu? Ni kwa sababu amefanya kitendo kizuri. Biblia haitambui kuita mtu anayefanya kitendo kizuri, wanasema ni mwana wa Mungu, lakini Mungu hazai.
Haya, twende John 3:16.
3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Mungu aliupenda. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Time nayo imetupa kisogo. Kesho uje mapema. Na ukija mapema saa 10 naanza na wewe.
Naona haya, muongeze haya Mwanzo, kitabu cha Yohana wa kwanza.
Alafu amekimbia hata kabla hujaondoka kwa sababu
Amekimbia. Amesema muda umeisha.
muda umeisha. Nimesema hivi muje kesho mapema kwa sababu nataka muende msome Mwanzo 6:1 muone kulikuwa na watu wengine walikuwa wanaitwa wana wa Mungu walioa binti wa binadamu. Muje kesho mapema tuweke hiyo. Mungu hana mtoto. Kesho mapema mje, na kama kuna mtu anataka kusilimu saa ni saa hii, na kusilimu ni bure, hakuna 500 ya membership.